Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Na Sarah bwana ameenda mahakamani, Sarah kaitinga mahakamani anamshtaki Harmonize. Wewe unaionaje hii?
Kwa sababu sijui ni kitu gani hasa kinachomfanya mpaka yeye aende mahakamani.
Anataka mgao wa mali ufanyike kwa sababu waliachana kienyeji, waliachana tu mtandaoni.
Sasa kama anataka mgao wa mali ufanyike siku zote, labda yeye alikuwa wapi kwenye kudai hizo mali?
Wale ni wanandoa na kama unavyofahamu mnapokuwa wanandoa kuna mali nyingi ambazo mnakuwa mmezichuma, labda mmenunua ndinga, mmefungua ofisi, mna vitu mbalimbali ambavyo mnamiliki sasa baada ya kuoana, sasa mkawa mme na mke. Sasa Sarah na Harmonize walioana na walichuma mali nyingi sana. Sasa Sarah anaona kabisa kwamba da, mbona kama mali nyingi nilimwachia Harmonize.
Wanaweza wakagawana, lakini kama viko ambao hawajavichuma labda akavichuma Harmonize peke yake, hawezi wakagawana. Labda ya kubwa zaidi inaweza kuwa ni issue ya talaka. Kwa hiyo sisi tutabaki kusubiri kuona sasa mchakato mzima unaendaje.
Inasemekana kwamba Harmonize ni mkaidi sana, ndio maana Sarah amechukua hatua ya kwenda mahakamani. Yaani Harmonize na Sarah wameshindwa kuelewana. Sasa Sarah ameamua kwenda mahakamani ili mahakama ikaamue sasa.
Kwa hilo siwezi kuongea chochote kwa sababu sifahamu.
Sababu ukishaona mtu amekimbilia mahakamani ujue wamekaa kifamilia ikashindikana, mmoja kaonekana mkaidi.
Basi tutaendelea kuona tu kwa mahakamani kwamba wenyewe mazungumzo yao yanaendaje, kwa sababu sasa hivi siwezi kuongea chochote au kuchangia chochote kwamba Harmonize ni mkaidi, kwa sababu sijui kwamba amekaidi kitu gani au labda wao waliongea kitu gani. Kwa hivyo ni vitu vya ndani, sisi hatuvijui.
Lakini unatambua kabisa kwamba Sarah ndo alikuwa mke wa Harmonize wakati kipindi kile Harmonize anaondoka mikononi mwa Diamondplatnumz.
Yaani kweli natambua alikuwa ni mke wake. Ndio.
Harmonize alilipa milioni 600 pale Wasafi wakati anaondoka, na inasemekana kwamba mwanadada Sarah wa Muitaliano huyu na alichangia kidogo vipesa vya kumtoa Harmonize pale Wasafi kwa Diamondplatnumz.
Kiukweli hilo siwezi kufahamu kama kweli alitoa au la, kwa sababu ni vitu vyao vya ndani, yani ni maisha yao binafsi. Kwa hiyo siwezi kujua hilo.
Sasa kuna jamaa amecomment jana akisema kwamba huu ndio muda rasmi kabisa wa mwanamuziki Harmonize kuaibika sasa. Mambo amefika mahakamani.
Ndio tutaona sasa hapo vitu hivyo, kwa sababu kama huyo ndo amecomment hivyo, tutaona sasa issue ikifika mahakamani, ambao hapo akisimamishwa Harmonize na Sarah, tutaona haya maongezi jinsi yanavyoenda, ndo tutajua nani mkweli nani muongo. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuongea chochote au kuzungumza chochote kwamba huu ndo muda wa Harmonize kuaibika, hapana.
Naambia yule mkweli, mkweli ndio yule ambaye ameenda mahakamani kushtaki.
Hata mwongo pia huwa saa nyingine anaenda mahakamani kushtaki.
We.
Mtu anaweza akaongea uongo ambao unafanana na ukweli, au mtu anaweza akaongea uongo akasimama pale ule uongo anaoongea ukajua ni ukweli, lakini si kweli. Lakini issue kubwa au ukweli zaidi tutaona pale mahakamani watakavyosimama wenyewe sasa. Lakini sisi tutabaki tu kuongea na kujaji basi.
Kuna jamaa alisema kwamba Kajala sasa, kama Kajala anakwenda kuondoka pale kwa sababu Harmonize anakwenda kupukutika, mali zote zinakwenda kugawanywa sasa.
Hamna, mapenzi ni kitu kingine. Kama mtu amempenda atampenda kwa hali yoyote ile. Hata kama akisema amefilisika hivyo, kama ana mapenzi na yeye au kama anampenda atampenda na ataendelea kupendana. Mbona vitu mali zinatafutwa tu, na Harmonize ni msanii mzuri sana tu. Kwa hivyo ataendelea kupambana na ni mwanaume yule, atapambana, atafanikiwa.
Zile gari za Kajala zile uliziona eh? Kajala 1, Kajala 2, Kajala 3 sini na nini, zile ndinga zile zinakwenda kugawanywa.
Niliziona, lakini siwezi kujua kama kweli zinaenda kugawanywa, kwa sababu si ni vitu ambavyo amevinunua Harmonize na ni vya Kajala. Sasa vitagawanywaje?
Naambiwa Kajala anakwenda saluni, anajiremba kichwani kwa pesa za Sarah ambazo aliacha pale kwa Harmonize.
Sio pesa za Sarah. Kiukweli pesa sana poa na Harmonize ambao ni mpenzi wake ndo anayetoa mfukoni anampa mwanamke wake kwenda saluni. Kwa hiyo siwezi kusema ni pesa za nani? Za Sarah. Hapana, ni za Harmonize. Kwa hivyo vitu vingine, kama kuna vitu vingine ambavyo viko chini, hivyo ni vya familia ambao tutaenda kuviona huko mahakamani. Lakini kwa sasa hivi Kajala kila kitu anachokitumia ni kitu ambacho anapewa na Harmonize. Kwa hiyo siwezi kusema ni cha Sarah. Yeah.
Sawa. Ile Konde Gang huenda ikasambaratika kwa sasa hivi sasa. Mambo hadharani.
Hapana, mimi siamini hilo.
Kwa hiyo Konde Gang haiwezi kusambaratika.
Kwa nini sambaratike sasa?
Kama hivi Sarah tayari kashatibua.
Hata kama kayatibua, lakini kwani Harmonize mwenyewe pia hajiwezi? Anajiweza, kwa hiyo haiwezi kusambaratika. Hivyo ni vitu vipo tu katika maisha.
Kuna kupanda na kushuka.
Mbona kama mnamuonea huruma Harmonize?
Sio kama tunamuonea huruma Harmonize, tunaongea vitu ambavyo vipo vinaonekana. Yeah.
Unamuonea huruma Harmonize kwamba atayumba kwenye muziki kwa sababu tayari kabisa mambo yameshavurugika.
Hawezi kuyumba bwana. Alipotoka ni mbali mpaka hapa alipofikia hawezi akayumba.
Mzee wa yoyo ndio kwisha habari yake saizi.
Atapambana.
Atabaki na kile kikohozi chake.
Ndo vizuri itaendelea bwana. Mimi namsifia sana Harmonize na nampenda sana Harmonize. Yeah. So kwa ajili tu labda sijui wamegombana na sana ni hapana. Nampenda. Jinsi anavyoimba, anavyopambana hivyo, na hili pia litapita. Yeah.
Hili litapita.
Litapita.
We.
Ni vitu vya kawaida ambavyo viko katika maisha, hata huko mitaani vipo hivyo vitu. Yeah, kwa hiyo ni kawaida.
Lakini wewe kwa mtazamo wako mwanadada, unajisikiaje pale unapokuwa unamuona mwanamuziki Harmonize? Harmonize ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Wewe unapata picha gani ama unajisikiaje?
Hadumu kwenye mahusiano kivipi?
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Alikuwepo na Wolper miaka ile, akamwacha Wolper, akaenda kwa huyu, akaenda kwa huyu. Harmonize hadumu kwenye mahusiano, yani hajawahi kudumu kwenye mahusiano. Unapata picha gani wewe mwanadada?
Hapana, hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu vipo tu katika jamii. Sababu leo unaweza kawa na huyu mkashindwana mkaachana, na sangie mza mkasema Harmonize mbaya, kumbe hata sisi wanawake pia ni wabaya vile vile. Kwa hiyo kama kwenye mahusiano tu mkienda mkishindwana mtaachana, na mtu hawezi akakaa hivyo hivyo, lazima atatafuta mtu mwingine. Sasa kama sasa hivi kashampata mtu ambaye anampenda na akatulia naye.
Yule Kajala.
Yeah, Kajala.
Sasa Kajala na Harmonize wanaendana?
Mimi naona wanaendana tu tena sana tu.
Sasa Harmonize mdogo na inabidi amwamkie Kajala, shikamoo mama.
Mapenzi hayajalishi udogo wala nini. Mimi naona wanaendana vizuri tu.
Sasa Harmonize na Kajala nani atamuendesha mwenzake?
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Mbona mwanaume ndo anapambana siku zote?
We.
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume.
Wanasema Kajala mzee yule kazeeka yule.
Mimi sioni uzee wake. Madamu yeye mwenyewe Harmonize moyo wake umempenda. Sisi kwa nini tuongee? Sisi ndio kina nani? Wenyewe wamependana na ni mapenzi, na mapenzi siku zote huwezi kuyaingilia. Na yachagui jalala.
Popote anatua.
Popote anatua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia kitu chochote kile, ni wao wenyewe wamependana. Sisi tutabaki kuangalia. Na watu wanaongea hivyo kwa sababu yule ni msanii mkubwa, ni mtu ambaye anajulikana, lakini hivyo vitu vipo hata huko katika maisha ya kawaida. Leo mtu anaweza kawa na huyu na huyu. Wako wengine mbona ni wamama lakini wanaishi na vijana wadogo.
Dogo.
Na sisi wengine baba wakubwa. Basi ni mapenzi tu.
Maisha yanaendelea.
Haya.
Unapomuona Harmonize na Sarah, nani anaweza kaaibika kwenye jambo hili? Sababu kuna aibu hapo inamkuta mmoja wapo hapo.
Kikweli mimi siwezi kufahamu. Yaani kwa hilo siwezi kufahamu. Kubwa zaidi tungojee siku ya mahakamani itakapofika pale, Harmonize naye atakavyoitwa ndo tutajua kila kitu. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi, mimi siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu vile ni vitu vya ndani. Ni mambo yao ya ndani. Hatujui chanzo ni nini. Nani mkorofi, nani sio mkorofi. Yaani hatujui. Na kweli kama walipeana hizo mali walipeana kivipi? Kimapenzi, sawa, kwenye mapenzi walipeana mikakati gani? Kwa hiyo yote tutafanyaje, tutafahamu hapo baadaye. Kwa sasa hivi hatuwezi kujua chochote.
Au sio?
Yeah.
Lakini unapokuwa unaona mapenzi watu wanaachana achana hivi, wanaachana, mwisho wa siku wanaanza kulumbana. Wewe unapata picha gani? Yaani mnaachana leo hii, baada ya miaka miwili mnaanza kulumbana tena, mnaliamsha dude.
Mimi ni vibaya, sio vizuri kwa sababu mwanzo mlikuwa mnapendana kwa upendo, mkaachana hivyo vizuri, mmenyamaza. Leo hii inaweza kuwa pia ni maneno ya watu labda. Yeah. Sio kitu nzuri.
Wewe unamwambia nini sasa Sarah kuhusu tukio hili?
Mimi sina cha kumwambia zaidi, kama amekuja kwa ajili ya kufight vitu vyake, basi apambane, na kama ni kweli atapata haki yake, kama si kweli tutajua vile vile. Yeah.
Wewe haki inaweza kupatikana sasa hivi.
Inaweza kupatikana kama ni kweli, kama mtu kweli mali ni za kwake na anachongea ni cha ukweli, basi sheria kama ikifuatiliwa atapata, lakini kama si vya kwake na wakajielezea hivyo, yote pia itajulikana.
Au sio? Sasa unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye muziki?
Yeah, mimi naweza kusema hata ya kwanza. Kiukweli mimi napenda Harmonize anavyoimba.
Wewe Harmonize?
Mimi napenda tu anavyoimba.
Unapata nafasi ya kwanza.
Yeah, naweza kumpa ya kwanza.
Unampenda anavyoimba Harmonize?
Yeah.
Sasa unaimba nini Harmonize?
Jamani, sasa anaimba muziki.
Anaimba nyimbo inaitwa Ameloa.
Hivyo ni vitu vingi.
Simeona nyimbo inaitwa Ameloa hii. Uliona hii?
Na mvua. Ameloa na mvua. Lakini mtu amesema ameloa na mvua. Hata mtu yote akija, jamani yule ameloa na mvua au hivyo akanyeshewa na mvua. Sasa hivyo vingine kama ameloa, sasa mimi sijajua nyinyi ndio mmetafsiri nini.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize kaishiwa kwenye muziki. Harmonize hakuna anachoimba kwenye muziki. Wewe unaonaje?
Mimi sijui kwa kweli. Mimi madi unaona anatoa mziki, tunafurahia basi. Kwa kama kaishiwa kafanyaje, mimi mambo mengi sifahamu.
Au sio? Dadangu, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Harmonize na Sarah. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante, karibuni tena Dija OG1. Karibuni kwa viatu original.
Viatu vyako labda hapa vinakwendaje bei?
Kama jinsi mnavyoona viatu vyetu sisi hapa ni viatu original. Kama jinsi unavyoona hii Zara hapa, bei ya jumla tunauza shilingi 30,000. Kuna Zara hii hapa, kuna hii hapa. Viatu vyetu ni bei rahisi sana. Kwa mtu anaweza akaona hivi akaogopa, hapana. Tunawakaribisha jamani, tupo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Narung'ombe. Kwenye Instagram tunatumia jina Dija OG1, yani Dija_OG1.
Kuna jamaa ana comment bwana, anasema kwamba muulizeni hiyo dada bwana, vipi ana ubavu wake au bado?
Ai, mniache. Hapana, ninaye. Mwambie tu aje amnunulie viatu kama kuna mtu ambaye yuko naye amnunulie viatu. Haya mambo mengine hayaache.
Pamoja sana.
Haya, karibuni. Asante.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.